Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ripoti za Global TV tayari zimewasili hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa ndege, kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zote ambazo zinaendelea hapa. Kubwa zaidi unashuhudia nyuma yangu ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba, aina ya Irizar tayari limefika hapa kuwabeba wachezaji wametokea kule nchini Rwanda ambapo walikuwa wakishiriki michuano ya Kagame Cup ambapo wametumia kama sehemu ya pre-season upande wao. Wanakwenda kurejea hapa rasmi ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8. Tutakwenda kuwashuhudia hapa namna ambavyo wachezaji wanawasili hapa na nyota wapya ambao walionekana wakiwa moja kwa moja Rwanda. Basi tutakwenda kuwashuhudia hapa live kabisa wakiwasili Tanzania tayari kwa maandalizi ya Simba Day inayokwenda kuchezwa hapo ama kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 ikiwa imeambatanishwa na mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Polisi Kenya inayotokea kule nchini Kenya. Tutakwenda kushuhudia mengi zaidi, lakini kubwa zaidi shuhudia namna ambavyo wachezaji wanawasili hapa kibabe kabisa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuanza msimu mpya. Bila shaka Steve Barker amepata wakati mzuri wa kuwatazama wachezaji wa Simba Sports Club tangia pale ambapo wamemaliza michezo mitatu ambayo wamecheza na kutolewa katika michuano ya Kagame Cup. Mwisho wakaendelea na pre-season mpaka leo tarehe 5 wanarejea nchini Tanzania. So kwenda kuwashuhudia hapa, basi hakikisha umesubscribe, comment na kulike Global TV ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Simba amesajili mpaka sasa wachezaji wasiopungua watano. Hii inamaanisha nini? Na wao walizungumza kwamba wanajazia jazia tu nyama. Imekuwa maneno mengi kuhusiana na mchezaji ambaye amesajiliwa katika msimu huu, na huyo mchezaji nini si mwingine Ibrahim Doumbia. Wengi wamekuwa wakimfananisha na Osimhen mapema sana, lakini semaji anasema kwamba ni striker hatari kweli kweli ambaye atakwenda kufanya makubwa tarehe 12 ndipo atakwenda kuwafunga midomo watu ambao wanazungumza kwamba striker Doumbia kwamba kwa namna moja ama nyingine kwamba sio striker, basi ataenda kuwaonyesha siku hiyo. Mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na bwana Idrisa. Karibu.
Sasa huwezi kukaa katikati.
Kaeni pembeni basi. Tukae sehemu.
Nasho ni hapa. Huwezi kukaa katikati.
Kaeni pembeni basi. Tukae sehemu.
Ula na gwe.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.